Wa uendeshaji kutoka Tanzania Commercial Bank, Benki ya Taifa ya Biashara. Na leo tuna furaha ya kuwepo hapa katika hili kongamano la Project Management Institute ambalo lengo kubwa ni kuweza kuongeza uelewa katika jamii na kukumbusha ile miiko ya usimamizi wa miradi kwa wale wataalamu wa miradi ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba ile tija ambayo inakusudiwa katika kila mradi inapatikana. Na hii imekuwa ni bahati kwetu kama Tanzania Commercial Bank kwa sababu kwa umuhimu wa hili tukio tumelazimika kuona namna gani tunaweza tukawa full mradi sponsor katika hili kongamano, na hivyo tunatoa wito kwa ajili ya watu wote ambao wameshiriki katika hili kongamano kuhakikisha kwamba yale ambayo yamezungumzwa hapa yanaweza kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wetu na kuongeza uelewa katika wananchi.
Na pengine washiriki wa tukio hilo unawaambia nini? Watoke na ujumbe gani wanapokwenda kwenye usimamizi wa miradi katika maeneo mbalimbali nchini?
Washiriki katika kongamano hili tunawaalika waweze kuwa mabalozi wa namna ya utumiaji wa usimamiaji bora wa miradi ambao umejikita katika kuhakikisha kwamba kiasi fedha zinazotumika kwa ajili ya kufanyika mradi zinaleta tija ambayo imekusudiwa na inaleta maendeleo kwa jamii na kwa nchi kwa ujumla. Na hii tumejifunza hasa kutokana na namba ambazo tumeweza kupewa kutoka kwa viongozi wa Project Management Institute kwamba nchi za wenzetu hii ni fursa ambayo imechangamkiwa kwa kiasi kikubwa na inatumika kuweza kuboresha namna wanavyosimamia miradi. Miradi yao inakuwa na tija, na ndio maana pia hatuoni ajabu tunapoona kwamba hata miradi yetu, baadhi ya miradi yetu hapa nchini inasimamiwa na wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo sasa hii ni nafasi yetu sasa sisi kuchangamkia hii fursa ili tuwe na wataalamu wa kutosha, ili kusudi wataalamu hawa waweze kuongeza tija katika usimamizi wa miradi na ile miradi iweze kuongeza tija katika ufanisi wa kazi zetu za kila siku. Na hii pengine itatoa nafasi hata ya baadhi ya wataalamu wetu kuweza kusimamia miradi hata nje ya nchi kama tutakuwa na wataalamu wa kutosha, kwa sababu kwa sasa inaonyesha kwamba tuna uhaba wa wataalamu.
Asante sana. Haya. Hello, karibu. Karibu.
Asante sana.
Tuanze kwa kujitambulisha jina lako na cheo chako, alafu tuambie leo mko hapa mnafanya kitu gani?
Okay.
Haya. Karibu.
Tayari. Naitwa Heri Mbiro, ni rais na mkurugenzi wa bodi ya taasisi ya usimamizi wa miradi Tanzania, yani Project Management Institute Tanzania. Sisi ni taasisi ya wanachama ambao ni tawi la taasisi ya usimamizi wa miradi duniani, yani Project Management Institute Global. Na sisi kama taasisi tunasimamia weledi wa usimamizi wa miradi, ambapo tunatoa taasisi certificates na capacity building, yani ukuzaji wa uwezo wa usimamizi wa miradi, mafunzo ya namna hiyo. Tuko hapa tukisherekea kilele cha wiki ya usimamizi wa miradi Tanzania, na hii ni annual conference yetu. Tumekuwa na siku 4 za kusherekea na kujifunza na kufanya kushamirisha taaluma ya usimamizi wa miradi. Kwa siku 3 zilizopita tumekuwa tukifanya mafunzo, semina za mambo mbalimbali katika usimamizi wa miradi. Siku ya kwanza, yani Jumanne tarehe 22, tulikuwa na masuala ya human capital na vijana, kuangalia ni namna gani vijana wanahitaji skills ili wapate ajira, lakini pia waweze kujiajiri. Siku ya pili tarehe 23 ambayo ni siku ya Jumatano, tuliona vitu vya uvumbuzi, ubunifu na teknolojia, ambapo tulikuwa tunaangalia ni kwamba katika dunia hii ambayo uchumi ni wa kidijitali, sisi kama Watanzania na miradi yetu na taasisi zetu, ni teknolojia zipi na ubunifu upi duniani tunahitaji tuuchukue tuuingize katika usimamizi wa miradi yetu na taasisi zetu ili kupata matokeo mazuri ya kukuza uchumi wetu. Siku ya tatu, siku ya jana, tumekuwa tukiongelea skills ambazo viongozi wanahitaji kuwa nao.
Kuwa nazo. Kwa hiyo tukaangalia katika ile ngazi ya uongozi wa taasisi zetu, familia zetu na serikali yetu, ni sifa zipi na skills zipi wanatakiwa kuwa nazo, tunaitwa power skills. Tukaangalia issue kama masuala ya emotional intelligence na mambo mengine na jinsi ya kujenga timu ambazo zitazidi, zitavuka kizazi, na kuangalia timu ambazo zina vizazi tofauti tunazisimamia vipi, kwa sababu maofisini kwetu kuna watu ni Gen Z, kuna watu ni millennials, kuna watu ni Gen X, kuna watu ni baby boomers. Kwa hiyo katika taasisi kama hiyo lazima usipoangalia hizo tofauti, lazima mradi usiende, kwa sababu lugha tunazotumia, vitu ambavyo tunaweza kuvivumilia ni tofauti. Kwa hiyo jana tulikuwa tunaangalia hilo. Leo kama nilivyosema, kilele cha wiki hii ya usimamizi wa miradi Tanzania, tunaangalia topiki yetu kuu kwamba nguvu au skills kuu, power skills kwa ajili ya kuendesha uchumi wetu wa kimiradi ambayo Tanzania ipo. Nchi yetu kama Tanzania tunaangalia miradi itusaidie kutubadilishia uchumi na kuleta maisha bora kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo tuna mambo mbalimbali ambapo kuna panel, kuna keynote speeches ambazo zimeongelewa, kutakuwa kuna discussions, kuna maswali, kuna miradi ambayo itatolewa ufafanuzi, yani project highlights humu ndani, na tunaangalia kitu ambacho tunakitaka kukiachieve ni kuhakikisha taaluma ya usimamizi wa miradi inakuwa ni taaluma kuu kwa kila Mtanzania na kuisaidia serikali kufanikisha umalizaji na kufikisha viwango vinavyotakiwa vya miradi. Lakini pia sisi tuna advocate kuwa au tunasimamia kuwa kila kitu chenye mwanzo na mwisho ni mradi. Sisi sote nyumbani tunajaribu kujenga nyumba yetu, tunajaribu kusema kuanzisha biashara, yote ni miradi. Kwa hiyo maana yake sote tunatakiwa tuwe tuna hiyo taaluma. Kwa hiyo hiki ndo kinachotokea.
Okay, labda hali ya usimamizi wa miradi nchini Tanzania ikoje na nini sasa wito wako kwa Watanzania, kwa sababu tunafahamu Tanzania ni nchi ambayo sasa hivi inaendelea na miradi ni mingi sana, na tunaona miradi mingi inasimamiwa na makampuni kutoka nje ya nchi ambayo sio wazawa, sio au wakija wanakuwa washirikishwaji tu. Nini wito wako kwa Watanzania kuweza kuchangamkia kwanza fursa hizi, lakini pia status ya Tanzania kwenye usimamizi wa miradi ikoje?
Asante. Nashukuru kwa hilo swali. Status yetu kwanza iko chini sana, na status yetu sio Tanzania tu, Afrika kama Afrika. Katika mojawapo ya speech, mkurugenzi mtendaji wa PMI kwa Sub-Sahara Africa alionyesha graph ambayo inaonyesha kwamba Afrika kwa ujumla tuko chini kwa mwaka jana ya 10,000 certifications za usimamizi wa miradi. North America, Amerika ya Kaskazini, wapo kwenye 40,000. China peke yake wako juu ya laki kwa mwaka jana tu. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani uwezo wetu wa usimamizi wa miradi unaweza ukawa unakuwa affected kutokana na kutokujifunza kwetu kusimamia miradi. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba taaluma ya usimamizi wa miradi ni taaluma kuu ambayo inatakiwa iingizwe katika taaluma zingine zote, kama tunavyosoma communication skills, kama tunavyosoma IT chuo, tunavyosoma maarifa ya jamii. Project management ni maarifa ya jamii. Ni lazima tuingize hii katika mtaala wetu vyuoni na mashuleni, na sisi kama taasisi ya usimamizi wa miradi Tanzania, yani PMI Tanzania, tayari tushaanza engagement na taasisi kama VETA ili tuingize mafunzo ya usimamizi wa miradi katika mafunzo stadi mengine na mafunzo ya kawaida ya professions zingine. Na hadi pale ambapo tutaamua kama nchi kuingiza utaalamu na uweledi wa usimamizi wa miradi, ndio tutakapopata ufanisi wa miradi katika kiwango tunachokitarajia. Nashukuru.
Asante sana. Kuna mtu ana swali?
Haya. Sorry?
Anasema kinachofanyika kwa mbele.
Okay. Hiki kinachofanyika tunachoshukuru ni kwamba namba moja tu kimeleta wito mkubwa sana. Tumepata mwitikio mkubwa sana kutoka watu wa serikalini. Kuna watu wa tume ya mipango wamefika, kuna watu wa ofisi ya waziri mkuu kutoka masuala ya monitoring and evaluation wapo, watu wa ofisi ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali, watu wa taasisi ya Baraza la Taifa la Ujenzi, watu wa usajili wa mainjinia na wengine wengi siwezi kuwataja wote.
Kitu ambacho kinatokea hapa ni kwamba tunapata makubaliano ya kitaifa ya namna gani tunaweza na tunahitaji ujuzi na weledi wa usimamizi wa miradi katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania wa viwanda na mambo mengine unafikika bila kuchelewa na bila kupoteza hela za walipa kodi. Ndio maana mmesikia speech kutoka kwa Deputy Auditor General akielezea ni kwa nini miradi mingi ya serikali na miradi ya maendeleo.